Idha tumna. Kuna kisa nikipokea kwa mmoja kati ya mashehe zangu, lakini sijakiona kwenye kitabu. Tulikuwa tunatoka safarini Morogoro tunarudi Dar es Salaam. Nilipata bahati siku hiyo kusafiri na mashehe wengi, mimi peke yangu ndio nilikuwa jahili, lakini nilikuwa na mashehe wengi wakubwa wakubwa, wakawa wakiwa wanahadithiana. Miongoni mwa vitu nilivyovipata hapo kuhusiana na hii min nutfatin idha tumna, kuna kisa, narudia tena, kisa hiki nimekipokea kutoka kwa mmoja wa mashehe zangu. Na mimi kwa maneno ya mashehe unitoi, alhamdulillah. Sawa, niliwahi kusema maneno haya kwa wala watu wakasema, ah, kakufuru huyu, huyu kakufuru. Tumeelewana? Mimi shekhe akisema ndio nachukua, ndio darasa kwangu. Kule kwetu sisi tunaitwa Sheikh Kanena. Sheikh Kanena. Maana kitu mpaka shehe aseme ndio sisi Sheikh Kanena. Na ni kweli ni hivyo hivyo, na nimefanikiwa kweli kwa kuishi ki Sheikh Kanena. Msalim Mtume Muhammad. Wenyewe tu wanaona wanatutania, au Sheikh Kanena hao, kumbe tunafanikiwa. Nimekwambieni hapa juzi, Dr. Khalid Muhammad Tawfik anasema yajibu an yakuna hunaka shakhsan ala al-aqalli tamshi ilayhi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu wa kumuelekea japo kwa uchache, siku ile ambayo kwamba wewe unaamka hujui unaelekea wapi, basi sio hivyo, ujue kwamba sijui leo pa kwenda, lakini nende kwa Walidi, najisemea mimi mwenyewe. Sawa, ipo hiyo. Basi japo uende yule mtu akutukane ta, ni dawa. Sawa. Isiwe wewe kila siku hujui unakwenda wapi au huna marejeo. Kuwa na marejeo yako. Basi shekhe wangu mmoja alikuwa akihadithia kwamba, chukueni kisa kwa ufupi, kuna watoto walipelekwa kwa shekhe wao kusoma, baadaye wakakitimu, ikabidi waruhusiwe warudi majumbani, lakini shekhe akawaambia kila mmoja akirudi kwao, kabla ya kuanza kufanya kazi ya iki alichokisomea huku, kwa maana ya kusomesha, kwanza akafanyaje? Akafanye kazi aliyofanya baba yake kwa muda mfupi, kisha ndio aanze kusomesha. Huu ni wasia na maelekezo ya yule shekhe kwa wale vijana. Kawaambiaje? Mkifika majumbani kwenu katika miji yenu, kabla mjaanza kusomesha hiki nilichowafundisha na kufanya dawa, anzeni kufanya kazi walizofanya wazee wenu. Wakarudi, alhamdulillah, wengi waliwakuta wazee wao wako hai, na wakazijua kazi za wazee wao wakafanya. Mwingine alimkuta mzee wake mvuvi, akavua kidogo, akaanza kusomesha. Mwingine alimkuta fundi muwashi. Unajua fundi muwashi ndio nani huyo? Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sawa. Wengine wakawa wajenzi, wengine wakawa wakulima, madereva wakawa madereva. Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sasa mmoja amefika kule, babake alikuwa kishikufa, na inasemekana alikufa ilhali yeye mdogo, hakuwahi kumwona babake. Aliyempeleka kwa yule shekhe ni mamake. Alivyorudi akamwambia mama, mimi umenipeleka kusoma kwa yule bwana mkubwa, akanisomesha, alhamdulillah, navyo nilivyovipata katika maarifa, lakini ametuambia baada ya kuturuhusu huku tusianze kazi ya kusomesha, ila tufanyeje? Tufanye kazi wafanya wazee wetu. Na mimi babangu sikuwahi kumuona. Hivi mama, baba alikuwa akifanya kazi gani? Mamake akamwambia nitakwambia, subiri kidogo, una haraka gani? Mwana yule akasubiri akasubiri mwezi, mama hujaniambia au umesahau? Ambaye sijasahau, nakumbuka, subiri. Wewe si umesoma inna Allaha ma'as-sabirin innama yuwaffa sabiruna. Wewe sheka kusomesha nini wewe? Ni aya yote ya kusubiri hiyo.
Subiri. Akasubiri tena miezi miwili. Mama, siku zinaenda, mimi nina amana ya ilmu, lazima hii niitekeleze mamangu, na haja ya kusomesha, lakini siwezi kusomesha ila nifanyeje? Nifanye kazi ya baba kwa mujibu wa maelekezo ya shekhe. Mbona unaambii mamangu? Akaambia leo nitakwambia, lakini sijui kama utaweza leo. Kwa hivyo ulivyosoma dini, njoo twende chumbani, twende chumbani mwanangu, twende, lakini ustahimili. Aya, niambie. Akaambia baba yako alikuwa mwizi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Babio alikuwa mtu kazi yake kujepa. Unajua kujepa? Kuiba. Alikuwa mwivi.
Kazi ngumu hiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hii ndio kazi ya baba mpaka mimi nimezaliwa. Sema sasa tumekula vya wizi vitupu. Na hata kifo chake kapigwa mawe mpaka kufa, alikamatwa akiiba. Oh, mushkil. Haya, wewe sasa unafanya
Tarudi kwa shekhe, rudi kwa shekhe.
Angalia wewe kijana, ndio shehe kanena, hakuamua chochote, akarudi kwa shekhe wake. Maal asafi shadid, miji ya mbali na ya kizamani, anafika kule kamkuta yule shekhe kisha kufa zamani. Kaambiwa shekhe kafa na kazi kwa hapa. Do, sasa itakuwaje? Akamfanyia ziara, akamwombea Mungu, akarudi hairana hazin. Akafika mjini akafikiri, nisomeshe niibe, niibe mimi. Wezi wa viatu mnasikia eh? Mtu anajishauri nisomeshe niibe. Kuna mtu mwana kuhusu kuiba ana hata wasiwasi, ndio anatoka nyumbani sasa akachomekea na kwenda kuwaibia watu tena msikitini. Mungu awaongoze watu hao eh? Wezi wa viatu msikitini, Mungu awaongoze. Akiingia msikitini wasiibe viatu, sawa sawa, wajifikie kuswali na kuongoka. Iliwahi kutokea tukio hapa la mwizi wa viatu hapa. Mengi mimi nayo kwa uimamu. Jamani, mimi naswalisha msikiti huu karibu sasa mwaka 30 na kitu eh. Kwa na staili nyingi nazijua za wezi wanavyoiba. Nitarudi kule kwenye kisa. Kuna mtu kishawahi kuiba kiatu hapa, kisha mwenyewe akawa anasikitika kutoka, maskini kiatu changu sikioni, umeibiwa? Wallahi nimeibiwa. Kumbe yule mwizi yuko pale pale, kiatu kakificha huko. Basi akaomba Mungu yule mtu aliyoibiwa, lakini sio kitu, riziki yake, ila namuomba Mwenyezi Mungu yule mtu alioiba vile viatu vyangu vimtoshe. Mwizi si akapiga jicho chini kuangalia, kwani anavaa namba ngapi? Kamkuta ana matende. Akamwambia viatu vyako viko kule. Tumsaleni Mtume Muhammad. Tunarudi kule eh. Sasa mimi niibe nisomeshe? Akakaa akafikiri akafikiri akafikiri, akasema hapana, shekhe alikuwa mtu ana fikra zake timamu na nini, kwani hakujua kama katika kazi kuna wizi? Na akasoma ubeti upo katika Jauharatu Tauhid, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Msalini Mtume Muhammad. Kuna kitabu kinaitwa Jauharatu Tauhid, ma bihi tufi, riziki kwa watu wa tauhidi na wanachuoni waliulizana, ma huwa rizqu? Sema arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi, ni kile kitu ambacho kimemnufaisha mtu ndio riziki yake. Kila kilichokunufaisha ndio nini? Waqila la, wengine wakasema hapana, sio lazima kikunufaishe. Mamulik ni kile ambacho uliwahi tu kukimiliki, hata kama hakijafikia kukunufaisha. Umetafuta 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 ukapata hiyo 10,000. Pale ulipoipata tu, kabla hujaitia katika matumizi yako ya siku, tayari ishakuwa nini? Riziki yako. Hili fungu la ngapi? La pili.
La kwanza wanasema riziki ni lazima ikunufaishe ule, ndio riziki. Wengine wanasema sio lazima ule, ukiimiliki tu ishakuwa. Wengine akasema hapana, wa matubi, sio lazima uimiliki, hata ile ulioitafuta ukaikosa ndio riziki yako. Mafungu mangapi? Matatu. Fungu la kwanza lazima ule, fungu la pili sio lazima uile. Ukiishika tu mfukoni kisha ukaibiwa, umeibiwa nini pale? Riziki yako. Sawa sawa. Si mtu unakwenda kazini unatafuta unapata, kisha umeitia mfukoni, unarudi nyumbani, ndani ya mwendo kasi unapigwa finga. Ulichoibiwa pale ni nini? Riziki yako. Maamulika wa matubi. Wengine wanasema ni lazima, sio lazima upate hayo mawili, kile ulichokitafuta ukakikosa. Kuna watu wanaondoka wanakwenda kazini asubuhi mpaka jioni, anarudi mikono mitupu, ndio riziki yake siku ile. Hamna watu wanafungua duka kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza. Wenyewe anakuambia nipo hapa bwana, nauza hakuna. Nauza. Mimi nazijua lugha hizi kwa sababu nimefanya biashara mfululizo miaka 5. Niliwahi kufanya biashara, najua kufanya biashara na principles za biashara nazijua. Unaweza ukakaa dukani kuanzia asubuhi mpaka jioni unasoma magazeti, unabadilisha magazeti. Mwananchi, kutoka Mwananchi, Citizen ni moja hilo, Daily News au unasoma Habari Leo, hilo hilo tu, unabadilisha majina. Ukitoka huko unasoma michezo sasa, ndio unakutana mambo ya kukuudhi, kwa sababu wewe Simba jana umechukua tatu. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini unafika jioni unafunga duka, unarudi nyumbani, ndio nini? Hakuna ulichokiuza. Akasema katika hili fayarzuqullahu alhalala fa'lama, basi jua Mwenyezi Mungu kwa mtindo huu huwa akamruzuku mtu halali. Wayarzuqul makruha, na katika ngazi hizi Mungu pia humruzuku mtu makuruhu. Ipo riziki halali, ipo riziki makruhu. Wal muharrama, na pia anamruzuku Mungu riziki haramu. Kwa hiyo kile alichokula mwizi ni riziki yake, lakini si halali. Ni riziki gani? Mimi nitaiba. Akasema nitafanya nitakuiba. Karudi kwa shekhe, akatumia ilmu, umeona, akatafakari tafakari, akapata hoja, lakini ataiba wapi? Akasema mimi nataka nipige pigo moja takatifu, wizi heavy, naenda kuiba Ikulu. Subhanallah. Wakati ule ilikuwa hakuna marais, kuna wafalme. Akatafuta mbinu zake mtu huyu, akaupindukia ukuta wa Ikulu, akafanikiwa kuingia Ikulu. Tena akaenda moja kwa moja katika hazina ya mfalme, treasure yake. Akaingia katika ghala kubwa kama hivi msikiti wetu, akakuta una kila kitu katika jawahiri. Kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi, kuna lulu, sijui kuna nini, vito vyote viko mule. Kuingia akajisahau kama mwizi, na akakusudia kufanyaje? Ilmu ikachukua nafasi yake. Akasema hivyo hivi vitu huyu ingekuwa anatoa zaka huyu, hivi zaka yake kiasi gani? Mswalie Mtume Muhammad. Fiki inafanya kazi, wizi ushafanya, ushaondoka. Kajisahau, anaulizia zaka za mfalme. Hivyo hii dhahabu yote hii zaka zake hii, akaanza kupiga hesabu zaka ya dhahabu, zaka ya fedha, zaka ya almasi, zaka ya lulu, zaka ya ngozi. Anafanya zaka tu, zaka zaka tu. Akaingia usiku wa manane, ghafla Hamad kakumbuka alfajiri imevaje, imefika. Kasahau kama kaingia katika ghala la mfalme, tena kaingia kwa ajili ya kufanyaje, ya kujepa. Kaadhini mle mle, Allahu akbar, Allahu akbar. Tangu imeumbwa ikulu ile mle ndani hapajawahi kufanya kuadhiniwa. Watu wanastuka, wanasikia adhana tena inatoka treasure. Askari wanataka kwenda, wanashtuka, na mfalme kaamka, adhana humu ndani leo. Wanamkamata mfalme, sasa msimkamate, mwacheni, msimpige, msimpige. Anaadhini kwanza, kaingiaje? Nyie wote mna makosa, Askari wote kumbe wana mpango wa kulala, imegundulika siku ile, wakawekwa lock up wale waliokuwa zamu ya kuiba ya kulinda, kisha akawaambia mleteni huyu huku. Anatetemeka mtoto wa watu, hajawahi kuiba. Umeelewa? Haya baba, ilikuwaje? Akahadithia kisa chake chote mwanzo mpaka pale. Mimi sio mwizi, lakini wizi umenipata kwa sababu kadha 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 kadha. Haya, ulifanikiwa kuingia? Si umeniona nimeingia. Kwa nini usiitoke na mali? Akasema nilivyoingia mle ndani nikajisahau kama mimi mwizi, nikaanza kupiga hesabu ya zaka za mali zako. Sasa ndio hicho kimefanya usiibe. Wallahi, wallahi mfalme akaambia basi usio na wasiwasi. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa waziri wangu wa mambo ya zaka.
Takbir.
Jamaa msiibe. Mkaona kisa kitamu hichi mkaenda kuiba huko, mkajua mtaenda kuingia kwa na kazi. Hichi kisa nimekipokea tu tukizungumzia wa huwa alladhi khalaqa zawjaini adh-dhakara wal untha min nutfatin. Tunatokea hapo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbea mbili, jike na dume, kuanzia manii pale inapotonwa. Na nikasema vitu vingi vinakuja pale, ndio unaweza kuona ukoo wezi watupu au wacheza mpira au kama ukoo wetu sisi wote mashehe, babu shekhe, baba shekhe, mjukuu min nutfatin fa innal irka dasas. Mtume anasema mshipa unapiga mbali sana. Kuna baadhi ya vitu ukiingia tu kwako ni rahisi, wala sio tabu. Mwenyezi Mungu atujalie katika kwenye kufahamu maneno. Tumeelewa na?